Kipindi naanza mziki, kwanza baba yangu mimi hakutaka kabisa yani mimi nijihusishe na masuala ya mziki. Ya, mzee wangu hakutaka kabisa, wala hakupenda kuniona mimi ninajikita kwenye hili swala ambalo yeye kwa upande wake anaona kama labda kama lijampa faida au kama lilimpa faida, umeona. Lakini hakupenda pia hakutaka mimi kuniona na bezi katika mziki. So kulikuwa na vikwazo vingi na kulikuwa na mikwaruzo mingi sana kuhusiana na mimi kuendelea kuimba, afu kipindi sana soma. So target yake kubwa ilikuwa ni kwamba maliza kwanza shule. Maliza kwanza shule, lakini kile kipindi ambacho mimi nasoma ndo kipindi ambacho nilichokuwa nafanya kitu watu wanakipenda, watu wanapenda, watu wananishauri fanya fanya. So nikajikuta nafanya vitu viwili kwa wakati mmoja. Ndio hicho kitu baba ndio kilichokuwa kinamkwaza zaidi, kuona kwamba na base na mziki pia na shule, unaelewa? So kulikuwa kuna changamoto kubwa sana baina yangu mimi na mzee.
Alikuja kukunjua nafsi.
Nashukuru Mungu alikuja kukunjua nafsi baada ya kutambua kwa huyu kashajiamlia ndo maisha yake. Umeona bwana. Na hata yeye pia alikuwa anaifanya hiyo issue, umeona bwana. So alichokifanya yeye ni kuniweka chini na kunielekeza na kuniambia kuwa mziki unahitaji 1 2 3. Mziki unahitaji nidhamu. Mziki unahitaji heshima. Sio mziki tu, chochote kile ambacho unakifanya kinahitaji nidhamu, heshima na utulivu na kujituma. Umeshanielewa? So nashukuru Mungu sasa hivi kakunjua nafsi, na ndio maana hata naona kuna mambo mengine ambayo yananiombea. Yeah, from nowhere tunashangaa tu dili limeingia, umeona bwana, unalipiga fresh. Kwa sababu naamini kwamba wazee wangu wote wawili wamekunjua nafsi. Upande wa mama, upande wa baba, wote wameniruhusu fanya kijana wetu. Yeah.
Kuna kipindi Msomali ulikuwa upendi kufanya interview, yani interview unazikimbia kimbia. Unadhani msanii na interview ni vitu ambavyo vinaenda sawa, au msanii hapaswi kufanya interview kama wewe ambavyo uko unakimbia?
Unajua, nikwambie kitu kimoja. Kila kitu kina wakati wake. Sawa? Kila kitu kina wakati wake. Je, kama nilikuwa nakimbia interview, kila interview nilikuwa nakimbia, nilikuwa sipendi interview kwa sababu nilikuwa siwezi kuongea. Je, hizo siku ambazo nilizokuwa nakimbia nilikuwa najifunza kuongea na nyinyi? Je, nilikuwa sijui maana ya faida ya nini interview? Kwa hiyo imefika wakati sasa naelewa nini faida ya interview na najua kujieleza, najua kuongea. Na wewe hata wewe unacho cha kuniongelesha mimi, cha kuniuliza mimi kipi, ili mradi interview inoge zaidi. Na ndio maana naona sasa hivi ni wakati ambao wa kufanya. Yeah, ni wakati wa kufanya.
Umefungua milango sasa.
Nimefungua milango sasa. Yeah.
Msomali, elimu yako ipoje?
Mimi nimesoma mpaka form 4. Nimesoma mpaka form 4. Yeah. Chamazi Secondary School. Yeah.
Swali moja linaweza likawa la kizushi lakini limenyoka sana.
Yeah.
Katika game nahisi wewe ndo msanii pekee ambaye unaimba sana, una sauti nzuri sana, kuimba sana sana. Kuna mtu ambaye unatamani naye umuibue ipo kama wewe yani ukasema da hichi kizazi cha, yani baada ya miaka 5 huyu ndo pacha yangu. Mimi naacha mziki na mwacha huyu hapa.
Okay. Baada ya miaka kadhaa hapo mbele, naamini kuna dogo ambaye atakuja kuishika hii nafasi ambayo mimi leo nipo. Huenda nikawa sipo duniani au huenda nikawa nimeachana na hii kazi, imefika muda sasa nimeacha kabisa. Umeona? Yupo dogo ambaye naamini kwamba atakuja kufanya makubwa zaidi hata yangu mimi. Kwa jina namuhifadhi, ila ni mdogo ambaye kwa sasa nipo katika kumcoach na namuona kipaji chake kikubwa. So muda ukifika watamjua nani huyo dogo na wataona kazi zake, kwa sababu ni ana kipaji na ana uwezo mkubwa sana. Alafu kuna kauli umesema kwamba vocaling kali, melody kali. Niseme tu kitu kimoja. Kwenye mziki wa singeli, Niliona interview ya mtu mmoja wa Singeli anasema kwamba yeye ndo mwanzilishi wa Singeli Melody.
D Voice yule.
Yeah. Nirudi kule nyuma niseme kwamba mimi naona mashauzi kujishaua na kujilimbwasa. Ushanielewa? Labda niseme anaweza akasema hivyo kwa sababu nafasi aliyopo katika management yake ni kubwa na uwezo. So anaweza akafanya interview ikaenda viral, zena akaonekana yeye ndo kweli kwa kile alichosema, basi yeye ndo mwanzilishi, au sio? Lakini niseme kitu kimoja, hakuna msanii wa Singeli aliyeanzisha eti Singeli Melody. Sawa, kila mtu kazaliwa na uwezo wake, kila mtu kazaliwa na kipawa chake, kila mtu kazaliwa na kipaji chake, kila mtu anajiamini yeye binafsi anavyojiamini. Ushanielewa? Mimi leo ukiniuliza Msomali nani ambaye anakuweza kwa vocal, nasema hamna. Nasema hamna.
Kweli.
Ni yani hiyo ni 100% kwamba hakuna. Hakuna msanii anaimba kama Msomali, yani niseme mfananishe, jamaa anaimba kama Msomali, sijaona hadi leo. Mimi binafsi sipendi kujisifia, sipendi kujimamba fire, sipendi kujiona mimi ni bora, hapana. Ila niseme tu kwamba hadi leo hii, si unaona sijui kuna kina Pateni wanaimba kama Elisha, sijui kuna kina nani wanaimba kama mtu fulani, sijui kuna kina nani wanaimba kama mtu fulani, lakini niseme kitu kimoja kwamba hakuna msanii aliyewahi kufananishwa na Msomali. Kama kuna msanii yoyote alishawahi kufananishwa na Msomali kwamba anaimba kama Msomali au ana vocal kali kama Msomali, basi sijawahi kusikia. Ila muda ukifika nitasikia. Na natamani pia kuona kwamba kuna mtu anafanana na mimi, natamani sana ni siku moja. Afu huyo mtu mimi nitamuita, afu nitamuita afu nitakaa naye chini, afu kuna kitu kimoja tutafanya. Kwa sababu naamini kwamba huyo atakuwa ni pacha yangu namba 2. Yeah.
Msomali, unaamini katika vocal, unaamini katika ubunifu?
Kwanza kabisa, ili uwe msanii mkali lazima uwe na vocal. Pia lazima uwe na ubunifu. So naamini kupitia vyote viwili vinaweza vikakufanya wewe ukafika safari yako ambayo unahitaji kwenda. Sababu haya, una ubunifu afu vocal una. Una ubunifu afu vocal una. Kuna wasanii wana ubunifu wapo. Wasanii wa Singeli? Wapo wengi sana ambao wana ubunifu. Ila sasa vocal hawana.
Vipi Dulla Makabila ana nini?
Hapana. Blaza huyo ana vocal kali sana. Vocal ana yani nikiongea kuhusu eti Dulla Makabila ana vocal kali. Nitakuwa nakosea sana. Ila Dula ana vocal moja nzuri sana. Yeah. Wapo wasanii ambao vocal hawana ila wana idea kali.
Huwezi kutupa hata mmoja hapa exclusive kabisa?
Hapana, siwezi. Ila wapo. Wenyewe kama wanajijua, kwani mtu ambaye ana vocal si anajijua, kwa mimi na force tu. Lakini ninachokifanya hichi kazi bure. Wanajijua. Yeah.
Nikikutajia wasanii hao unaweza kuniambia huyu anayo au hana? Unaweza?
Nitaona sio muda sahihi wa kuanza kuwaongelea kama hivyo.
Msomali, inaonekana kwamba wewe na Dula ni washikaji na wewe ni shabiki yake Dula.
Mi blaza yangu unajua nini? Blaza huyo.
Baza huyo.
Yaani yule blaza sana. Blaza vipi unajua? Yaani yule mshikaji umeona? Kwa watu ambao hawamjui hivi au hujaishi naye, hujakaa naye hata kidogo kupiga naye story. Unaweza kuona huyu jamaa anajisikia jamaa, lakini naamini kuwa ukishaishi na mtu ndio unamjua tabia yake. Jamaa ana roho ya huruma sana unajua. Mshikaji ana roho ya huruma sana. Alafu sasa ana roho ya huruma pia ana hela, ana kipato. Tulichotofautiana mimi na yeye, nina roho ya huruma ila nina kidogo ambacho kinanikizi mwenyewe binafsi. Sina kile kikubwa. Yaani mimi kidogo changu ambacho kinanikizi mimi na mashikaji zangu wa pembeni ambao wapo nyuma yangu, tunaweza kuvaa, kupendeza, kwenda sehemu tukaenjoy hivyo. Ila Dula ana roho ya huruma ambayo ya kusaidia na Mwenyezi Mungu kambless, ana kipato.
Kipato anachotengeneza Dula na wewe hapo, utofauti wenu ni nini wakati wote mnafanya mziki mmoja?
Tofauti yetu ni mkubwa sana. Tofauti yetu ni mkubwa. Binadamu sisi kama vidole, umeona hivi? Hichi hakifanani na hichi, hichi hakifanani na hichi, hichi huko hakifanani na hivi. Lakini katika ufanyaji wa kazi Vote vinafanyaje? Vinategemeana. Ushanielewa? So huku kutegemeana ni kazi moja ambayo tunaifanya. Lakini katika mafanikio ni kama nimevifanya hivi vidole. Ndio maana mimi siwezi nikafanana naye yeye. Umeona bwana? Mimi yeye ana nini niseme, ana milolongo yake yani ya kupatia fedha. Umenielewa eh? Ambayo hivyo vitu vingine hawezi akavitaja hadharani au hawezi akasema hadharani kwamba mimi napata fedha kupitia mchongo fulani fulani au mtu fulani fulani ndo ananipa michongo, hapana. Umeona? So kipato alichokuwa nacho yeye na mimi ni tofauti. Na ndio maana hatuwezi kufanana. Umenielewa bro?
Yeah.
Hatuwezi kufanana kwa mtindo huo. Yeah.
Makabila ameshia kukufanyia kitu gani ambacho mpaka leo unamuappreciate sana? Unasema da blaza kaua sana hapa.
Okay. Blaza bwana. Nakumbuka kwenye interview yake moja aliulizwa ni ngoma gani ya Singeli ambayo wewe unaipenda au msanii gani wa Singeli pendo ambayo unamkubali sana? Akasema ni Msomali Vitamini. Kani appreciate, unajua. Mwenyewe nilifurahi, nilienjoy kuona kwamba kumbe blaza ananielewa. Kumbe blaza ana appreciate kile ambacho mimi nakifanya. Ushaona bwana? Yeah. Alidiriki kusema hivyo mbele ya kamera kwamba namkubali Msomali Vitamini na nyimbo yake ninayoikubali mimi ndo yule. Na mimi Dula hajaanza kunikubali leo. Yaani Dula mimi nimeanza kumjua tangia kipindi kile cha Fela anagombania udiwani wapi huku Kilungule, au sio bwana?
Yeah.
Tulikuwa tunapiga show za CCM pamoja. Umeona kipindi hicho ipo na kidogodogo. Yeah, ni kipindi hicho tangia kipindi hicho ndo blaza zangu hadi leo hii, na ndio maana namkubali sana na yeye ananikubali sana mdogo wake yani. Yeah.
Wape mimi ndo yule kwanza kidogo.
Okay. Hello sister, samani nimekuita, kaja kwa upole ukwa na sita sita, mkononi ana macho matatu, ola bali sita kwa vile aliniona mchafu. Mi ndo yule nilokuona TikTok, mi ndo yule nilokuomba namba ya WhatsApp, mi ndo yule nilokuona TikTok, mi ndo yule ulionomba namba ya WhatsApp. Bwana hatari. Yeah.
Dulla Makabila niachane naye kwanza. Dulla Makabila mwanangu sana mimi mwenyewe. Dula amesema kwamba aliwahi kusema kwamba wasanii wa muziki bwana wasingeli bwana sio wabunifu. Wasanii wanaimba imba tu bwana, akiamua mtu anaingia studio tu anaimba imba, anaimba imba.
Yeah.
Hiyo ni kweli, wewe unaamini kwamba wasanii wa Singeli hamna ubunifu?
Unajua nini? Hiyo kwa upande wake, unajua. Hiyo kwa upande wake ameona kwamba wadogo zake kwa sasa hawana ubunifu. Na yote kwa yote, unajua kwa nini kasema hivyo? Kwa sababu yeye ana ubunifu mkubwa. Au nikisema hivi naongopa? Siongope wala siongee unafiki.
Yeah.
Dula anaweza akatunga kitu ambacho mtu akikaa anafikiria, huyu bwege alifikiria nini huyu? Unaelewa? Na ndio maana akaamua kusema hivyo.
Yeah.
So anataka na sisi tuwe kama yeye. Ila binadamu ndo hatufanani. Yeye kapewa kipawa kile cha kuimba kwa idea ambayo ya ndani kabisa. Ila sasa wadogo zake wenyewe ndio hivyo ambao anawaongelea, anawaambia kwamba hawana idea, wamepewa kipawa cha kuimba. Yaani unajua ya hatufanani.
Ulivyosema hapo naunganisha kauli yako kwamba umesema watu wapaswe wapewe uking. Tukimweka pale juu ndo king wa Singeli. Kutokana na kauli yako ambayo umesema wewe, itakuwaje?
Niseme tu kitu kimoja kwamba narudia tena. Ya. Yoyote anayejiita king, king ni jina kama unavyoona Diamond anavyojiita Simba, Alikiba anavyojiita king, ni jina ni jina tu hilo.
Alikiba anavyojiita
So blaza, mdogo wangu yoyote ambaye anajiita king, yani hilo ni jina akajipa king, yani king. Kwani mbona kuna watu wanajiita majina tofauti tofauti, wakina mtu anajiita Elizabeth lakini anajiita yeye Malkia, kisa kashapewa jina yake Elizabeth. Kwa hiyo ni kawaida, ni kawaida sana blaza kujiita king fresh. Yeah.
Unatamani ufanye ngoma na msanii gani wa Bongo Flava?
Natamani nifanye ngoma na Jay Melody
Kwa nini?
kwa sababu unajua sasa hivi wananiita Jay Melody wa Singeli bwana.
Ndio umenitonya wewe ni kwa sijui. Jay Melody. Jay Melody.
So Jay Melody wa Singeli Anapokutana na Jay Melody wa Bongo Flava kuna kitu kikubwa sana nahisi kitapatikana.
Au sio? Kwa hapo mtakuwa mnapiga singeli au mtakuwa mnapiga Bongo Flava sasa?
Hapo mimi nitajitahidi kumconvince aimbe singeli kwa sababu kwenye Bongo Flava ashajipata. Tunahitaji sasa kuona anafanya kitu cha utofauti, unajua eh? Yeah, tunahitaji tuone anafanya kitu cha utofauti. So mimi maombi yangu kila siku, sawa, na future yangu natamani sana nije kuimba naye. Na sio kuimba naye Bongo Flava. So mimi pia Bongo Flava naimba. Nahitaji niimbe naye singeli. Huu mziki wetu wa sasa hivi. Mziki ambao bado kidogo tu kuna watu tu wakiachia kukaza kimataifa, na ndio utakuwa mziki nambari 1 katika nchi yetu. Yeah. Hivyo.
Unaona ni kitu gani ambacho kinakwamisha muziki kufika kimataifa sasa?
Da. Mimi naona kuna watu tu hapo juu juu kwa ambao kuna nyororo wamezikaza tu.
Kivipi?
Kivipi? Unajua kuna watu bado wanaamini hadi leo muziki wa singeli bado wa kiuni. Yeah. Kuna watu wanaamini hadi leo muziki wa singeli bado wa kiuni, lakini sio kweli unajua. Nakuambia kitu kimoja. Ukinitajia wasanii wa singeli wenye miaka iliyozidi 30, hawazidi watatu wawili. Kuna wasanii wa singeli wangapi katika nchi hii? Wengi sana. Kuna wasanii wa singeli wangapi wenye umri ndani ya 30, 33, 4, 5 hadi kuendelea?
Wachache.
Wachache sana. Ni vijana kama sisi ambao umri wetu ni mdogo sana, ambao leo hii kama tunaamua kushika mapanga na kuingia lodi, basi tunafanya maafa makubwa sana. Lakini tumeamua na tumejitoa kwa kile ambacho tulichojaliwa na Mwenyezi Mungu, twende tukaburudishe watu na tukitumia hichi ambacho Mwenyezi Mungu atugea. Ushanielewa? Ila kuna watu ambao wakubwa wapo sehemu fulani, aidha serikalini au kwenye muziki wetu, umeona bwana, ambao wana channel kubwa sana, naweza nikasema wamezishika hizi nyororo, wanazing'ang'ania kwa sababu wanaamini kwamba muziki bado ni wa kiuni. Lakini wakae wajue kwamba muziki sio wa kiuni. Pia muziki unawaweka vijana mjini wenye miaka 20 na kitu, 20 na kitu kama mimi. Tupo wengi sana. Tupo wengi sana. Tuna future na kubadilisha maisha ya wazazi wetu. Tuna malengo na tuna ndoto ya kubadilisha maisha yetu yawe makubwa kama wao waliokuwa nayo. Ushanielewa bro? So naongea hichi kitu kwa uchungu kwa sababu naamini kama serikali au watu ambao wanahusika kwa ndani kabisa kuhusiana na swala zima la muziki, wakiamua kutukunjulia nafsi, basi na sisi tutabadilisha maisha yetu na hata uhuni nao utapungua, kwa sababu siamini kwamba leo hii mtu kajipata, ana hela zake, ana magari yake, ana nyumba yake, alafu bado akaendelea kufanya uhuni. Ya nini? Wakati anajua kwamba nikifanya 1 2 3 naingiza kiasi fulani cha halali. Umenielewa? So sijui nisemeje mwanangu. Lakini naomba Mungu sana huku walipo hizo nyororo alizozishikilia, muziki huu usiende mbali zaidi, au muziki huu uonekane wa kiuni, basi Mwenyezi Mungu afanye wepesi ili jambo liwe jepesi, yani hata wao wakunjue nafsi. Umeona bwana, wakunjue nafsi. Na chengine, wasanii wa Bongo Flava endapo wakiamua, haki ya Mungu, muziki unafika mbali, afu ndo unakuwa nambari 1.
Kwa mfano ndo wanakusikiliza sasa. Wanasema, mdogo wetu Msomali, mtu ambie sasa tuamue kitu gani? Ni kitu gani ambacho anatakiwa aamue?
Okay, tuamue hivi. Umeona anachokifanya Diamond, alichokifanya Jux, na wasanii wengine ambao sio wote, kujikita kwenye kuimba singeli, yani kwenye kutoa kibao cha singeli ni kitu kikubwa sana. Ushanielewa bro?
Ni kitu kikubwa. Kwa nini? Wao tayari washapiga hatua kubwa sana, wanasikilizwa. So wanavyoimba kitu cha tofauti, afu wakasikia huko, wakasikia watu wa huko, watajiuliza huu muziki gani aloimba, mbona aimbagi hivi huyu?
Yeah.
Kwa nini kaimba hivi? Huu muziki wa asili huu, wa asili yao umetokea Tanzania.
Mm.
Ushanielewa mwanangu?
Mm.
Umetokea Tanzania, ina maana tunazidi kupeperusha bendera zaidi ya yapi? Ya nchi yetu. Yeah.
Msomali bwana, mziki umekuwa siku hizi.
Ni kweli muziki umekuwa sana.
Umekuwa sana mziki wa Singeli. Tunaona Mdogo Paten alikuwa kwenye tuzo za East Africa nini sijui nini. Kwa nini sio Msomali? Mm?
Unajua nikwambie kitu?
Yeah.
Muziki una mambo mengi bro. Muziki una mambo mengi sana. Ya kustaajabisha, ya kuchekesha na ya kutisha pia.
Mm.
Umeelewa kaka? Unaweza ukaaso sana mwanangu, lakini usionekane. Sikiza kwa makini, afu nipo katika kujibu swali lako.
Mm. Yeah.
Unaweza ukaaso sana lakini usionekane. Ukafanya vitu vikubwa sana lakini usionekane au usisaminiwe. Ila unaweza usiaso sana labda ukanyimwa nguo tu, yaani ukanyanyaswa na rafiki yako ambaye msanii mwenzio, ukaona unavishwa nguo mbaya, mwenzio anavaa nguo nzuri, ushanielewa?
Mm. Yeah.
Ukawa kwenye wanakusema pembeni, umeona? Yaani vijisababu vya kitotototo vile ambavyo sio vya kuumiza kichwa, yani mtu mzima kwamba hapa kweli hapa mtu fulani hustling hapa kanyanyaswa, afu kajikuta tu unaenda tu mjini na watu wanakuona.
Mm.
Nishakujibu swali lako, ushanielewa.
Yeah.
Sijui umenielewa?
Nimekuelewa.
Umenielewa eh?
Yeah. Unataka tumaanishie kwamba nafasi aliyopewa yeye pale astahili? Mm.
Anastahili kwa sababu ya hit song yake. Umenielewa?
Yeah.
Kuna nafasi zingine anastahili mtu fulani kwa sababu ya hit song yake. Umenielewa? Hata mimi nikifanya kitu kikubwa, watu wananipa tu machansi tu, wananipa tu michongo. Tanzania, Dar es Salaam ishanipokea. Sasa nibanie ya nini? Yaani ukinibania mimi tena sasa hivi ukimbania Dogo Janja utaonekana yeye mchawi. Sababu tayari watu washa nini? Washampokea. So sijui kuwekwa kwenye matuzo sijui nini, kwa sababu washampokea. Ina maana wanaamini kwamba huyu watu washampokea atapata tu tunzo. Kivovote yani atapata. Yeye nikisema nimchukue mtu mwingine msanii ndio ana uwezo kushinda huyu dogo, lakini nimchukue pale, lakini bado kuna watu kadhaa bado hawaja nini? Hawajamuelewa. Kwa hiyo itakuwa ngumu yeye kupata nini? Kupata tuzo. Yeah.
Vizuri sana bwana Msomali. Kuna kizazi kimeingia cha Singeli kutoka Morogoro. Kepizo, JT, J Combat. Wanasema kwamba wao ndo wamebeba Singeli. Unajua? Afu nyinyi ndo wazawa wa Dar. Nyewe mnaichukuliaje? Na mmepokea vipi hiyo?
Unajua nikwambie kitu ndugu yangu? Yaani wakisema hivyo wanakosea ndugu zangu, kama kweli wanaosema hivyo.
Yeah.
Sababu mimi sijawahi kusikia.
Unajua kusikia.
Sijawahi kusikia.
Mimi ndo nakupa hiyo.
Unanipa kwa sababu nazunguka sana na interview mengi. Kama wanasema hivyo wanakosea. Unajua wanakosea wapi? Wanakosea sehemu moja. Yaani Dar es Salaam na Morogoro kwenye wasanii wa Singeli wengi ni Dar es Salaam. Kama naongopa.
Kweli.
Kweli kabisa. Na kama wao wanaona Morogoro ni bora zaidi, basi waimbie Morogoro, wasiimbie Dar es Salaam.
Kwamba unaambia wasije Dar, yani kifupi.
Nisikilize kwa makini.
Ehe.
Mtu leo akiiti Morogoro anakimbilia wapi?
Mm. Dar es Salaam.
Kuja kufanyaje?
Kuja kuendeleza game muziki.
Kuendeleza nini? Michongo.
Mm.
Michongo ya hela yote ipo wapi?
Ipo Dar.
Ipo Dar. Kwa hiyo hii michongo ambayo wanapiga wao, si tushaipigaga kitambo. Ushanielewa sijui?
Yeah.
Ina maana wao wanakuja kufanya collection tu. Ushanielewa bro?
Mm.
Wao wanakuja kufanya collection. Alafu kikubwa ambacho inabidi wakae chini wanangu wa Morogoro, sababu sina noma na mtu, ni familia. Wanangu wa Morogoro. Kitu ambacho wakae chini wafikirie, wajue kitu kimoja. Wapo vizuri kwenye show live, ila hawapo vizuri kwenye chumba cha sindano kuingiza vocal, mtu aelewe.
Voko mbovu.
Mimi hapa sasa hivi ukiniambia nisikize nyimbo ya mtoto wa Morogoro, nitasikiza show live yake ndio itanibamba zaidi. Lakini sio nimsikize akiwa kaingiza vocal studio, yani nyimbo official. Sielewi mwanangu, uongo zangu. Sielewi, na sio mimi tu, hichi kitu ninachoongea kama ni unafiki, ajitokeze mtu aseme huo ni uongo. Kwenye show live wanabaruza. Unajua ni hatari, lakini sasa shida inakuja kwenye kurekodi. Kwenye kurekodi hapo ndo kwenye mtihani. Yaani tofauti na vile ambavyo wanavyoumiza kwenye show. Kwa hiyo wakisema wao ndo wanakuja kuuteka mziki wanakosea. Tena wanakosea sana, wanakosea pakubwa. Waangalie mdomo usije ukaponza miguu, wakarudi kwao na miguu, ushaelewa? Yaani unajua mtu unarudi kwenu Morogoro na mguu.
Yeah.
Kwa sababu inabidi umekuja Dar es Salaam uishi na Dar es Salaam vizuri. Usilete ile ya hivyo yani.
Bana Msomali umetisha sana. Una neno lolote la kumalizia kwa wanao? Mashabiki zako nini?
Neno moja la kumalizia kwa mashabiki zangu ni kwamba nawapenda sana